Gachagua akienda choo ni Junet Mohamed, Gladys Wanga wameuza chama. Akienda kulala na bibi yake akose kumwaga, mumeona kwa nini nani Junet Mohamed, Gladys Wanga waliuza chama. Chama ya ODM iliuzwa. Muliona jana. Junet baba alimpenda kwa sababu ni mtu anajua kuorganize vitu, ni mtu akiweka kitu kwa roho yake atafanya. Ni mtu akikuwa na akisema ya kwamba hii kitu nitakupea, Junet atakupea. Akisema kitu fulani atafanya, atafanya. Wale wajui Junet ndo wanampiga na umbali. That's why unapata lisasi mingi sana za Gachagua ni ku Junet na Gladys Wanga, na sana sana Junet. Mimi nataka kushukuru Junet Mohamed, Abdulswamad na nani na Simba Arati kwa kuonyesha jana chama ya ODM bado iko imara na iko imara hata kama Raila Odinga yuko. Na hiyo ndio ilikuwa furaha ya Raila Odinga. Raila hata kabla kufe mimi aliniambianga, Gaucho, hata kitu itafanyika ya kwamba nikose kukua, lakini hii chama nitawaachia nyinyi iende mbele. Hii chama nataka ikuwe kama ile ya South Africa, ikuwe kama CCM ya Tanzania. Nataka ikuwe ni chama ambaye itaongoza miaka na miaka. Unaona, jana tunawashukuru mulifanya na tukashukuru kwa kuendorse Oburu Odinga kama party leader. Pia nashukuru dada yetu Winnie Odinga kwa kuonyesha direction na kuongelelea vijana. Ukweli ya Mungu ya kwamba ODM as party kitu wanakosea tu ni kwa watu wameamini ya kwamba hiyo chama sasa imebaki ya watu, wanataka kukua watu wengine tu ndio lazima waongee. Murudishe vijana vile Winnie aliongea, na pia na support hiyo kitu Winnie aliongea kwamba sauti ya vijana pia inatakikana. Ni vile hatutaki sauti ya vijana kama hii akina Sifuna na Babu Owino. Lakini mimi nashukuru dada yangu Winnie, ulionyesha nini na supporters wa Odinga Kenya mzima walikushukuru kwa sababu walikuwa confused na wajui vile ni watu kama sisi hatuwezi enda against family yenyu, hatuwezi enda against family yako mama na nani, kwa sababu watu kama si nyinyi ndio umefanya tukue watu. So ni ngumu sana kuenda against nyinyi. So dada yangu Winnie, sisi tunakushukuru na watu wengi wanakushukuru, na nimesikia vile watu wanaongea wamekushukuru sana. Ungeenda upande ile ungekosea watu wengi sana, unaona. Na mimi nalijua huwezi fanya hivyo kwa sababu ule mtu ako pande hiyo ndiye aliweka jina ya mama yako ilikuwa inaharibika social media sana. So walikuwa nafikiri wewe ni mjinga. Unajua yeye anajifanya wewe ni mwerevu. Anafanya vitu alafu anakuja pande kujifanya kutafuta sympathy backdoor. But jana mulionyesha kwamba chama ya ODM iko imara na iko nini kabisa. Na mimi naomba vijana katika Kenya, wazee na nani, please mubelieve na muamini chama ya ODM na mkuwe ndani ya ODM na muamini viongozi wetu, party leader wetu Oburu Odinga, muamini Gladys Wanga, muamini Junet Mohamed, muamini Abdulswamad na Simba Arati. Unaona hapa Nairobi muamini George Aladwa na viongozi wengine wa chama. Unaona, na mushikilie chama kwa sababu hiyo ndio, kama wewe ulikuwa unapenda Raila Odinga na uliamini kwa Raila Odinga, utakaa ndani ya chama. Na mimi nauliza, wengine wanasema Oburu ni mzee. Jana niliona ile NDC ya wale watu wengine kama Pauline Njoroge pia siku hii ni member ya ODM. Pauline Njoroge ndiye anasema eti lazima wa make sure eti Oburu Odinga hawezi kuwa party leader wao. Lakini kukuwa mwerevu sana si poa. Mimi nataka nikuambie ndugu yangu Babu, edho rudi mapema upige magoti yako kwa Oburu Odinga. Ubembeleze, uongee na kina Gladys Wanga, uongee na kina Junet Mohamed na kina Simba Arati na kina Abdulswamad. Bro, usipochunga unaenda home. Mimi nakuambia bure, unaenda home. Kama li watu wenyu wako. Joluo wacho ni thuruwe lo yiengo. Kama li watu wenyu wako. Wao watu wote wakina Ochila yako, wakina Abdulswamad, wakina Simba Arati, hawawezi kuwa mjinga kwa kunegotiate na William Ruto. Eti wewe peke yako kwa hao watu wote wewe na Sifuna ndio werevu. My friend, mnaenda home. Amwezi shinda wakina Okiya Omtatah, mwezi shinda wakina nani? Hii Gen Z, hii sisi ni Sifuna. Ni ile Gen Z ilikuwa inadanganya wakina Morara, wakiwaita wakina Kasmuel, Martin Luther King, ikadanganya wakina Mtata mpaka Kasau yeye ni Senator Busia, ndiye ikadanganya wakina Maraga anazunguka kama wazimu town, ndiye ikadanganya mpaka Matiang'i. Unaona, the same same Gen Z hao wakina Pauline Njoroge na ule dem alikuwa anachekelea Raila Odinga eti amekufa. Hao ndio walikuwa wanadanganyana. Mimi nawaambia Sifuna na Babu, kabla ifike mwezi wa 8 mtakuwa bila Babu, maisha yanaendelea bila Babu. Kwanza ndio inakuanga na tabu. Unaona, bila Babu tunakuanga na furaha sana, unaona. So mimi nawaambia hii Sifuna hii jana onani watoto wadogo ndio mlijaza eti ni NDC, eh? Mimi nawaambia eti Babu unaweza ita Gachagua eti buda, eti baba, na unaita Oburu Odinga mzee, eti huo mzee hawezi kuwa nini yako, eh? My friend, hata sisi wenyewe iko mali tunaweza kosa kuagree na kina Oburu Odinga, tunaweza kosa kuagree na kina Junet na kina Gladys Wanga ni nani, but ni wakubwa wao, wakubwa wetu, lazima tu respect. Iko kitu wanaona ambao zingine mimi kama kijana zingine sioni. Unaona, inafikanga mahali unaangalia jamii na party ni kubwa kuliko wewe, kuliko mtu mmoja, kuliko iwezi kuwa wewe peke yako, kwa watu wote ni nyinyi ndio werevu, my friend. Na hiyo ndio watu lazima wajue, watu ODM. Kwa nini Baba Raila Odinga hakuwahi pea hata Babu kiti ya kuuza chai katika ODM? Kwa nini hakupewa hata kiti ya kusimamia watu wanafagia ODM? Baba aliona Babu kitambo sana. Babu ni mwanabiashara. Yeye bora pesa inaweza ingia. Yeye hataki kujua. Yeye bora watu wamemwahidi pesa, atafanya kitu yoyote ya kufurahisha pande ile ingine. Na mimi naambia Uhuru Kenyatta, Uhuru, ODM huwezi gawanisha. Kama bado Junet Mohamed ako pale, Oburu Odinga yuko, Simba Arati, Abdul Somad, na sisi vijana bado tuko hapo. My friend, hauwezi gawa. Nataka kuambia ndugu yangu kama Uhuru Kenyatta, hiyo pesa yako pea kina Kioni, akina Murathe wajenge Jubilee. Hiyo itakulwa tu na hakuna kitu cha divide. Yesi divide Wajaluo, yesi divide ODM. Ulijaribu divide Wajaluo imekataa. Mkajaribu propaganda ikakataa. Wakina Caroli Omondi hawakuwahi kaa na Raila Odinga, hawakukuwa kwa function ya Raila Odinga kama kwa hai. Leo wanajifanya wanajua legacy ya Raila Odinga kuliko Junet Mohamed, kuliko brother yake Oburu Odinga, kuliko hata Winnie, kuliko nani. My friend, mnajidanganya na mnajidanganya kabisa. Mimi nataka niwaambie, Orengo anawadanganya, na Orengo ni bosi yangu, rafiki yangu. Orengo ni mtu anaweza kuja kukaa na Oburu Odinga na waongee na yeye arudi kama governor Siaya. Wale wako na shida ni nyinyi. Orengo anaweza kaa na kina nani na kae na kina nani na anegotiate yake naende. Lakini nyinyi hata mafi yenu mmeingia ODM juzi, nyinyi wote mmeingia ODM 2017. 2017 wakina Ochilo Ayacko wameanza na NDP. Wakina Junet Raila Odinga amefanya wakakuwa mayor, wakakuwa MP, leo wako nini? My friend, ni watu wanajua. Wakina Abdul Somad walitoka na huko mpaka leo. Wakina Ali Hassan Joho walitoka huko kukua kutoka nini kukuja kukua mbunge ya Kisauni akakuwa governor nini, eti mnajifanya nyinyi ndio werevu kuliko hao. My friend, mimi nakwambia na naambia watu wa Mount Kenya wale wanafanda wakina Babu, hamwezi divide ODM na mwezi divide chama ya Raila Odinga na mwezi divide Wajaluo. Mnajisumbua. Sisi kama jamii ya Wajaluo tusha decide tutasupport William Ruto two term. Whether atatufanyia nini, whether atafanya nini, whether atafanya hatafanya, tumewasupport. Mmetufanyia madharau muda mrefu. Mumefanyia Raila Odinga madharau muda mrefu. Mlifanyia Oginga madharau muda mrefu. This time round our Kalenjin walisimama na sisi. 2007 Kalenjin walishikwa, wengine waliuliwa wakidefend kura ya Raila Odinga ili Raila Odinga akuwe president. Unaona, ni wakati yetu sisi Wajaluo tutapiga kura to the last coin to support William Samoei Ruto second term, na tutapiga kura na tukilinda. My friend, hakuna Mjaluo anaweza rudi tena kusupport Gachagua. Sasa Gachagua, mimi nawaambia nyinyi, wacheni kuconcentrate na chama ya ODM. Wacheni na Junet Mohamed, wacheni na Gladys Wanga, wacheni na Abdul Somad, wacheni na Simba Arati, wacheni na hao watu. Nyie shughulika vile utajenga DCP, vile mtaunganisha Jubilee, mtaunganisha nani, muunganishe watu wapatane 2027. Na mimi nataka niwaambie Ruto atapiga nyinyi na 1.5 ama 1 million votes. Mimi nakuambia huyu ni William Ruto, hakuwahi fail hata shule. Ruto hakuwahi fail shule. Ruto alikuwa anasema namba anataka, walimu wanampea. Akaenda university akasema grade anataka, anapewa. Ruto akakuja akakuwa MP. Vile alisema anataka kukuwa MP, alikuwa 1997 akakuwa. Ruto akakuja akasema anataka kukuwa deputy president, akakuwa. Ruto akasema anataka kuwa president, akakuwa. Hasa nyinyi Gachagua mtazuia Ruto na mbinu gani? Naambia watu wetu wale bado wanauziwa hopes na Babu Owino na kina Sifuna, hao ni watu wameshapotea na watu wataenda, kwa sababu kama umedharau Oburu Odinga, na Oburu Odinga alitangulia Raila Odinga na 2 years.
Na unasema umeheshimu Gachagua lakini Oburu Odinga uheshimu. Eti Babu Owino amedharau Gladys Wanga, amedharau Junet Mohamed, amedharau Simba Arati, amedharau Abdul Somad. Sasa nyinyi atawaheshimu aje? Eti alafu anajifanya eti mtaheshimu sana ni Rigathi Gachagua. Hiyo si ni ukora, si ni uongo? My friend, sisi wana ODM tuna support Oburu Odinga na hiyo leadership ya ODM. Hata ikuwe ni mbaya aje, tutasimama na kina Junet Mohamed, tutasimama na Oburu Odinga. Hata kama ni mzee tutamwotesha jua, ata negotiate na tunajua kwa hiyo negotiation tutapata kitu kama wanaonie. But naomba viongozi wa ODM, please muanze kuconsider vijana kwa vitu zenyu, kwa rally zenyu, kwa vitu mnafanya. Vijana wanaweza kuwa wamenyamaza pia, wanyamazi tu, lakini hatuwezi enda kujoin wakina Babu Owino, lazima tuwafuate. Lakini tunasema ya kwamba Ruto two term na ODM ndio chama na ni chama ambaye inaongozwa na Dr. Oburu Odinga. Unaona, na mimi nashukuru dada yangu Winnie Odinga kwa kurudi, na hiyo kitu imefanya watu wote wamekushukuru sana, na mimi nakushukuru kama ndugu yako. Mimi siwezi enda against family. That's why mara mingi nilikuwa na nyamaza, kwa sababu mali mmenitoa ni mbali kuliko mali naenda. So lazima tuende pamoja na tushikane ni kama timu moja, na vijana mshikeni Winnie, mshikeni Oburu, mshikeni Junet Mohamed, Gladys Wanga, Simba Arati nao viongozi watu wote. Lazima Ruto arudi two term. Ndugu yangu Babu, usipochunga utakuwa bye. Msipochunga om. Sasa wewe utakuwa tu interview ni Raymond Omolo. Ukitoka kwa Raymond Omolo, Oburu Odinga ni mzee. Ukitoka kwa Odinga, Oburu Odinga ni mzee, Junet si Mjaluo. Ukitoka hapo Oburu Odinga ni mzee. Lakini ukikuja Gachagua ni baba yako. My friend, sisi tutasupport Oburu Odinga na kina Gladys Wanga mpaka Ruto arudi two term. Asante na Mungu awabariki.